Hey, what's up out there? Hope you guys are good. Hapa ni T News, sehemu pekee ya kupata stories zote kuhusiana na entertainment, sports, exclusive interviews na stories za mastaa mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Lakini don't forget to subscribe kwenye alama ya kengele ili wa kwanza kupata notifications.
Kila tasnia ya burudani hapa Bongo imekuwa ikitoa vipaji vikali ambavyo vinajizolea mashabiki lukuki kutokana na kile ambacho anachokifanya msanii husika. Katika sehemu zote duniani zinazopenda burudani, kuna tasnia moja ambayo imekuwa ikizingatiwa na kufuatiliwa na watu wa rika tofauti tofauti, namaanisha watoto, vijana pamoja na wazee, nayo ni uchekeshaji. Hapa Bongo Tanzania kumeibuka vipaji vikali sana vya uchekeshaji na kutoa burudani ya kutosha, na najua kikawaida tu huwezi kuacha kufuatilia. Sasa siku ya leo bwana, nimekuletea makala ya top 5 ya wachekeshaji wa kike ambao wanafanya vizuri kutoka kwetu Bongo Tanzania. Namba 1 ni Asha Boko, na jina halisi anaitwa Tatu Yusufu almaarufu kama Asha Boko. Ni mmoja kati ya waigizaji wa kike wenye kuvunja mbavu kutokana na jinsi ambavyo wanavyotumia umbo lake kwenye sanaa ya uchekeshaji, na imekuwa ikimfanya azidi kuongeza mashabiki kutokana na uigizaji wake. Amedumu kwenye fani hiyo kwa zaidi ya miaka 10 tokea alipoanza kutamba na kundi lake la Kaole ambalo la sanaa mbalimbali, na amecheza filamu tofauti tofauti kama Kizunguzungu, Shoeshine, Street Girl, Big Boss, Teja, Karaha, Ngekewa na nyingine nyingi. Namba 2 ni Tabu Mtingita.
Niko sehemu fulani, niko na wenzangu hapa. Tunasubiria usafiri. Sasa hapa wakiongea tu wamenitia kazi. Watanitoa damu hapa. Ba, nacheka. Sasa hapa sijamuelewa sasa semaje, si amenipenda. Yaani hapa akiongea tu amenitoa damu.
Saimba Mtingita ndo jina ambalo lipo kwenye kitambulisho chake, japo mashabiki wanamfahamu kama Tabu Mtingita. Na Tabu amekuwa akifanya maajabu sana katika tasnia hii ya uchekeshaji kupitia mitandaoni, ambapo anaposti clip zake zote. Kupitia fani yake ya uchekeshaji imemfanya apate dili la ubalozi katika kampuni ya maziwa ya Asas kutokea Iringa, na mbali na vichekesho vyake pia ameonekana katika tamthilia ya Kapuni ambayo inafanya poa kwa sasa. Ukiachana na huyo, namba 3 ni Ebitoke.
Utaendaje? Hivyo hivyo tu, mimi nataka niende.
Nenda, kwani mimi nimekuzuia?
Au wewe hutaki nikaenda, labda na wewe ni muvai una roho.
Hebu usinipande kichwani, sawa?
Ebitoke ni jina lake la sanaa, japo wazazi wake walimpa jina la Anastasia Xaveri. Ebitoke ni msanii ambaye amekuza sanaa jina lake tokea akiwa na kampuni ya Timamu, akiwa na wachekeshaji wengine kama Mkali Wenu, Bwana Mjeshi pamoja na Mr Beneficial. Amejizolea umaarufu kupitia uchekeshaji kiasi kwamba amejipatia madili mengi sana katika kampuni ikiwemo kampuni ya Star Times, na kwa sasa anamiliki chaneli yake ya Ebitoke Comedy katika mtandao wa YouTube. Ukiachana na Ebitoke, namba 4 ni Black Pass.
Karibuni, karibuni mwaya.
Asante.
Mambo, unaumwa?
Safi tu.
Pole, unaumwa nini?
Siumwi.
Malaria, maskini. Ameandamana na neti.
Black Pass ni mwigizaji wa vichekesho kupitia katika mitandao ya kijamii ambaye amekuwa na kipaji cha tofauti kutokana na uchekeshaji wake kwa kuvaa uhusika wa kiziwi. Ni mmoja kati ya wachekeshaji ambao wamekuwa wakifurahisha sana na kubadili uhusika pale inapombidi kubadili. Namba 5 na wa mwisho ni Katarina Wakaratu.
Kunywaga kama gongo kiasi gani hivi?
Kanya gongo hata 50,000 ndo nkakatima.
Gongo 50,000 ni kiasi gani? Kama lita ngapi?
Ndo kubwa.
Ndo kubwa unatupia yote tumboni.
Sasa nawaza. Je, kama hata nimemla mtoto wa nguruwe mimi nawaza si.
Mtoto wa nguruwe umemlaje sasa?
Sasa nimemweka kwenye oven na nambandua tu mbalala.
Jina halisi anafahamika kama Rosemary Urio almaarufu Katarina Wakaratu. Amekuwa ni mchekeshaji ambaye anavunja mbavu anapokuwa mzigoni, na Katarina amekuwa akifanya poa sana na aina yake ya uchekeshaji, kwani mara nyingi zaidi amekuwa akitumia mitandao ya kijamii na majukwaani. Mbali na kujizolea umaarufu, anakiri kuwa uchekeshaji umempa mafanikio makubwa katika kuendesha maisha yake. Sasa hiyo ndo top 5 ya wachekeshaji wa kike Bongo ambao wanatikisa, ambapo namba 1 ni Asha Boko, namba 2 ni Tabu Mtingita, namba 3 ni Ebitoke, namba 4 ni Black Pass Comedian, namba 5 ni Katarina Wakaratu. So hii hapo ni list ya top 5 ya waigizaji wachekeshaji wa kike kutokea Bongo. Mimi naitwa Mudu Lada, nikukumbushe kusubscribe kama bado hujasubscribe. Tukutane tena next time.